Mtazamaji wa Manara TV, dakika 90 zimekamilika. Goli moja kwa Simba Sports Club, goli moja kwa ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Kushoto kwangu ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza siku hii ya leo katika mchezo wa kwanza kabisa wa klabu bingwa msimu huu dhidi ya ASEC Mimosas nyumbani, alama moja. Goli ambalo limefungwa na Saido Ntibazonkiza. Una lipi la kuambia wana Lunyas?
Kabla yote tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu, kwa sababu bila yeye sidhani kama tungeweza kufika hapa. Pili, tumuombe Mwenyezi Mungu, kama kuna kifungu kimeandikwa kwamba anayekosea ombe msamaha, basi tunaomba sisi Mwenyezi Mungu atusamehe. Kipindi hiki wana Simba tunapitia katika kipindi ambacho ni kigumu sana.
Kwani unadhani mnakosa lolote?
Nahisi labda tunakosa mojawapo kwa Mwenyezi Mungu ambalo halimpendezi, kwa sababu siamini kama Simba Sports ndio hii hapa ambayo tunaitarajia. Angalia maumivu tunayopata mashabiki wa Simba. Kila mwana Simba anahitaji kulia, kwa sababu mwana Simba yote leo alikuwa na kiu ya kuona Simba Sports tunashinda, lakini hatujashinda leo. Tunaiweka wapi sura yetu?
Kipindi unakiona kikosi cha kaimu kocha mkuu Daniel Cadena, kuna maswali yoyote labda ulijiuliza kumuona Ayub golini, kumuona Shefon Malone akicheza namba 6, ama uliona mambo yote yako sawa?
Mimi baada ya kuona ile kikosi kwanza nistuka, kwa sababu nimezoea Che Malone anacheza kama beki. Yote tisa naweza nikamsifu kacheza vizuri, lakini kwangu nitasimama pale pale. Kama kuna kifungu ambacho tumekosea Mwenyezi Mungu, naomba tusamee sana sisi wana Simba, kwa sababu tunapitia katika kipindi ambacho ni kigumu sana ndani ya Simba Sports. Leo hii kila wana Simba unaoona wanaumia blaza. Tunaposema wanaumia, wanaumia kweli blaza. Hasa ukiangalia siku kama hii ya leo, mtu anaacha kazi, anaamini kabisa ASEC Mimosas hii ni mbovu blaza. ASEC Mimosas sio akina Aziz Ki, sio akina Pacome, sio akina Yoyao hii hapa. ASEC Mimosas ishaisha blaza. Kwangu mimi Simba Sports, kwa nini tunashindwa kupata matokeo kwa timu hii mbovu? ASEC Mimosas ndio timu mbovu kwenye kundi letu.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Jwaneng Galaxy away, mnasafiri kuwafuata Jwaneng Galaxy. Matarajio ni yapi?
Kwangu mimi Mungu tu atusamee dhambi zetu. Yaani kama kuna kifungu tumemkosea atusamee tu, kwa sababu Jwaneng Galaxy naamini bado ni timu bora. Kwa sasa hivi Simba bado tunajitafuta. Unajua katika kitu ambacho wana Simba lazima kubali msimu huu ni kwamba bado sisi Simba tunajitafuta, bado hatujakaa katika mstari. Kwa sababu mimi siamini kama Simba ni mbovu, ila isipokuwa hatujakaa katika mstari.
Kila la heri.
Asante sana.